Wakati wewe ndugu yangu ukiendelea kujitafakari au kujifikiria ni lini utafungua akaunti yako kwenye mtandao mpya Onasasa, kuna watu tayari wamekwisha anza kutengeneza mkwanja wa kutosha kwa kutumia mtandao huu mpya kabisa wa kijamii wa Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine ambayo wewe unatumia, kama ilivyo Instagram, Facebook, Twitter ambayo right now mnaita X, kama ilivyo YouTube, TikTok na mitandao mingine kadha wa kadha. Ila utofauti wa mtandao huu wa Onasasa na mitandao mingine ni kwamba wao wana masharti mepesi sana ili mtu aanze kulipwa. Unajua mitandao mingine kidogo masharti yake ni magumu, ila wao wameamua kila mtu apate kwa kutumia mtandao wao. Na malipo yao kiukweli yako juu ukilinganisha na mitandao mingine ya kijamii. Huwezi amini, wanalipa kuanzia mtu akilike post yako, even hata kama ukiposti picha wanalipa mtu akiview post yako, iwe ni video au picha, wanalipa pia mtu akishare post yako. Mtu mmoja akilike post yako wanakulipa dola 0.01 USD. Can you imagine? Hiyo inamaanisha watu 3000 wakilike post yako utapata dola 30. Kwenye hiyo hiyo post moja watu let's say 5000 wakiview hiyo post pia kuna malipo yake. Inamaanisha mfano watu 5000 wakiview post yako utalipwa dola 50. Can you imagine? Maana mtu mmoja pia akiview post yako wanalipa 0.01 USD. So utachukua watu 5000 wale ambao wameview post yako times 0.01 utapata dola 50. So on the same post unaweza kutengeneza dola 50 ya watu ambao wameview post yako na dola 30 ya wale watu 3000 ambao wamelike post yako, jumla inakuwa dola 80. Lakini pia mtu akishare post yako, mtu mmoja akishare post yako wanalipa dola 0.02. It means mfano watu wanaoshare kidogo waga wanakuwaga wachache, si ndio hivyo? Mfano akishare watu 500 utapata dola 10. Utachukua 500 watu 500 times 0.02, kwa hiyo dola 10. Kwa on the same post unaweza kutengeneza dola 90. Unachukua 30 za watu ambao wamelike jumlisha 50 jumlisha 10, unapata dola 90. Dola 90 kwa shilingi za Kitanzania jamani ni 244,000 on the same post. Can you imagine? Hakuna mtandao ambao unalipa kiasi hicho duniani kote, zunguka kote, sidhani kama utaupata. Hapo bado ukiingia live watakulipa kwa mtu mmoja, mtu mmoja akiwa anaangalia live yako anakulipa 0.02. So watu 5000 wakiangalia ile live stream yako utatengeneza kiasi gani cha fedha? It's a lot of money. Sasa hapo jifikirie, hiyo ni posti moja. Ukiposti posti 5 kwa siku, kwa mwezi utatengeneza kiasi gani cha fedha? Umefikiria hilo? Ni mkwanja mrefu kweli kweli. Unatakiwa sasa ufanye nini? Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store sasa hivi, cause kwa sasa hii Onasasa iko Play Store. So ingia Play Store, search Onasasa, install application yao, then fungua account. Ukishafungua account, search Middlesimba, follow account yetu ya Middlesimba, alafu nawe pia uanze kupost, watu wataanza kukufollow kwenye account yako. Ukifikisha followers 5000 basi hapo hapo unaanza kupokea na wewe pia mkwanja. Hii ni fursa ambayo nimeona ni share na nyie, as you know huwa nawapenda sana, so kuwa mjanja, ujanja ni kuwahi. Mr. Middle Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.